Wakulima wanavuna mahindi yakiwa bado hayajakomaa vizuri, kwa hivyo yanavunda. Ama wakati mwingine wakulima wanahifadhi mahindi chini, kwa hiyo yanaingiliwa na unyevunyevu, yakivunda yanatengeneza sumukuvu. Sumukuvu ambayo ina madhara makubwa sana. Na hapa tumsikilize Barnabas Jacob, yeye huyu ni afisa ubora kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS, akijaribu kueleza vile ambavyo inatakiwa kuwa na madhara.
Kabisa.
Wa utunzaji wa nafaka kwenye maeneo mbalimbali, especially mahindi na bidhaa zenye asili ya karanga, bado unaweza kuhatarisha kupatikana kwa sumu kuvu, kwa maana ya kwamba sehemu mbalimbali mahindi yanatunzwa au yanavunwa yakiwa bado hayajakauka vizuri, kwa maana ya hapo yanatengeneza ukungu ambao unaweza ukazalisha sumu kuvu. Lakini zipo madhara mbalimbali ya mtu ambaye ameweza kula chakula ambacho kimepata inaitwa stunted growth au udumavu, wanakuwa hawawezi kukua. Lakini pia sumu kuvu inaweza kuathiri viungo vya ndani vya mwili kama vile figo, maini, hali kadhalika, kwa sababu pia ni sumu. Lakini pia ikitumika kwa kiwango kikubwa zaidi inaweza kaleta pia maafa, maana kwamba watu wanaweza kufariki kutokana na kutumia kiasi kikubwa cha bidhaa ambayo imekutwa na sumu kuvu. Tunaomba pia wasiwape wanyama au mifugo hicho chakula ambacho tayari kimeshaathirika, kwa sababu ule sumu kuvu maana yake mnyama akitumia mahindi au nafaka au bidhaa ambayo imeshambuliwa na sumu kuvu, maana yake ile sumu inaingia ndani ya mwili wa yule mnyama. Kwa hiyo kitu atakachotoa, kwa mfano kila nyama ya mnyama ambaye amekula zao ambalo lilishambuliwa na sumu kuvu, maana yake utaipata ile sumu kuvu binadamu.
I say. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaipiga direct ama indirect.
Kwa hiyo hata indirect tunachukua zako mayai ambayo tunakula, kumbe mfugaji kuna siku alikosa pumba akawapa hayo mahindi yenye sumu kuvu. Kwa hiyo unakula yai, kumbe unakula sumu kuvu.
No. Yeah.
Matokeo yake tunapata magonjwa ya ini, na vitu kama hivyo
Do I say.
Unajua uwaga kuna zile ukichemsha mboga vizuri unaua each and everything, ama kama ni mayai ukiyachemsha vizuri unaua kila kitu.
na madhara mengi.
Sasa najaribu kufikiria sasa hii itakuwaje?
Hii sumu kuvu ni mbaya, na wajua kidogo unajua tunakula mahindi, tunakula unga, hatujui ametoka wapi.
Eh? Mm.
Kwa hivyo kidogo nafikiri ni serikali tusaidie kuona pengine elimu inatolewa kutosha na vitu kama hivyo.
Kabisa, kabisa.
Tuanze kwenye story ya pili, kwenye story tatu za Jumatatu bizo.
Meza Kurasa.
Story namba 2.
Story nambari 2, mabibi na mabwana, inaandikwa na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ukurasa wake wa ndani kabisa, ikisema 24 wasakwa kwa kuuza shamba la serikali.
Do.
Watu wana ujasiri. 24 wasakwa kwa kula njama, kubunu mbunu, wakakaa, wakaketi, wakachora mchoro, wakauza shamba la serikali.
Mhm. Mm.
I say.
Ni vijana tu ambao walikaa chini.
Na walikuwa na hati kabisa.
Na hati walikuwa nayo.
Hati.
Sasa je, sasa wanakutana na mtu kama mwana hivi, mambo ya hati anayajulia wapi?
Walitoa wapi hiyo hati?
Kumbe tu imeenda stationary, hati ya hii, hati namba ngapi?
Ah, ika.
Mwana hey, yeah, anaongea, hey, baby, the land is genuine baby.
Na hati hapa.
Ah, ah.
You know, iko na hati pia.
Ndivyo.
Kama iko na hati basi nunua. Nunua mpenzi, hiyo nzuri hiyo. Hey, ina hati namba 00714 075.
Ndio.
Hivi ukitaka inabidi alafu pia tutafute watu wa ardhi pia, watu wajaribu kutuelimisha kwa sababu tuna insist hapa vijana waweze kununua ardhi na vitu kama hivyo.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Hati original unaijuaje? Hati ambayo si original unaijuaje? Sehemu gani ambayo unaweza kuipeleka hati wakaenda kuitazama wakasema maana
Hiyo okay nani. Of course kuna mtu anaitwa msajili wa hati za serikali ambaye nafikiri kila mkoa yuko.
okay.
Lakini pia mahakamani, halmashauri pia ni ziko baadhi ya maeneo ambayo kabisa unajua kwamba hii hati ni genuine. Kwenye halmashauri pia wao kwa sababu ndo wanazitoa na ndo wanaorodha. Kwa mfano ukienda manispaa ya Shinyanga, wana orodha ya ardhi zote mitaa yote hapa ambazo zina hati. Kwa hiyo utakapoenda nayo wanakuambia yes, wewe ni labda wewe kweli wewe ni mmiliki wa pili au ni mmiliki wa kwanza kwenye hiyo ardhi na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hivyo yeah, kwa mfano kama sisi tunanunua ardhi hapo Brotherhood, manake automatically unakuwa ni mmiliki nambari 2.
Ndio.
Kwa sababu Brotherhood yeye amenunua tayari akadhaminisha, kwa hiyo unakuwa namba 2.
Yeah, yes. Okay.
Kwa hivyo inakuwa very rahisi na kuliko tu mnakutana tu ba mtu anatoa tu kwenye mkoba, kwenye kibahasha fulani, hati hapa lete 500,000 tunywe pombe.
Mm.
Twende kwenye story ya kwanza kwa sababu ya time.
Sawa, story namba 1.
Meza Kurasa.
Bana, story nambari 1 imeandikwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, story ambayo kidogo inatisha. Habari hii inasema inatisha, ajali barabarani zaua watu 133 kila mwezi. Watu 133 kila mwezi, lakini majeruhi ni maelfu kwa maelfu, na trafiki walia na bodaboda. Habari hii inaendelea kwa undani kabisa kwenye ukurasa wake wa 16. Habari hii inasema inatisha, ajali barabarani zaua watu 133. Na wajua karibia kila wiki Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, kwenye nini, kwenye tunakoishi. Yaani lazima kila Mtanzania aguswe na ajali. Utasikia fulani amefariki. Ukifuatilia ni ajali.
Yeah, ni kweli.
Yaani hata huko unaenda mbali, sisi tu hapa hatumalizi hata mwezi utasikia kuna ajali imetokea.
Yani yes. Nafikiri ni wakati mamlaka zinazohusika, TANROADS, watu wa usalama barabarani, kuainisha pia maeneo korofi. Kwa mfano hapa Shinyanga, dhahiri shaili, ile eneo la kutoka daraja la Mumbwe kuja hii mpaka Ibadakuli
Daraja la Mungu.
Ibada huli.
hii, jamani hapa ni pabaya na hakuna alama za barabarani, barabara ni finyu, ndio mpaka Kolandoto.
Tena sio mpaka Ibadakuli tu. Ibadakuli hapa ni karibu sana, mpaka Kolandoto kabisa. Kuna kona iko pale, inasemekana ile kona ndio ilianza kuchinja watu wengi zaidi kuliko hata hapa hapa.
Yes. Kwa hivyo ni moja ya maeneo hatarishi na kiukweli haipiti
Hata Mumbu napo ni karibu jamani.
Inabidi iende mpaka ushirika ile.
Thank you.
siku 7, haipiti siku ngapi, ajali ni mingi kweli kweli, bodaboda wanagongwa, waendesha daladala wanagongwa, waendesha nini.
Baskeli.
Na yote kwa yote jamani, tusaidizane kwa sababu Afrika ndio inaongoza kwa kuwa na ajali nyingi, japo Afrika ina magari machache kuliko mabara yote.
Yeah, kabisa.
Hebu tusikize hapa baadhi ya wadau pia wakipendekeza yapi yafanyike ili angalau jamani, ajali sasa hivi zinaua kuliko ukimwi, zinaua kuliko pressure, kuliko magonjwa yote. Ajali zinaua ile mbaya.
Ajali imetokea, huwezi kusema tu kwamba ukakurupuka tu ukasema kwamba gari lilikuwa bovu au labda barabara ilikuwa mbaya au dereva alikuwa amelewa. Lazima ufanye uchunguzi. Sasa uchunguzi ni uchunguzi wa kisayansi, sio uchunguzi tu wa kawaida tu unaenda pale unaangalia basi unasema kwamba eti hii ilikuwa ni sababu. Lazima uchunguzi ufanyike kisayansi. Sasa hawa wataalamu ndio wataeleza namna gani ya kufanya uchunguzi kitaalamu mpaka uweze kubaini sababu iliyosababisha ajali katika eneo lile specific.
Ajali za barabarani mingi sana, na nafikiri ni kwa Afrika, sababu wale watu wanafariki kulingana na ajali ni wengi hata kuliko magonjwa kama kansa, ukimwi. So hii ni changamoto sana kwa sisi Afrika.
Macho yetu ya focus pia katika maeneo ambayo ni hatarishi, ambao kwa kushirikiana na hawa wajenzi wa barabara kwa maana ya wahandisi tumekwisha kutambua maeneo haya, mwendo kasi utakuwa kilomita ngapi, alama za barabarani zinazowekwa zinapaswa kuheshimiwa ili kukwepa ajali za barabarani.
Sawa.